Idadi kubwa ya wanamichezo kutoka nchi zinazoendelea wanaoshuhudiwa wakishiriki katika mashindano ya kimataifa huanza mazoezi yao katika michezo anuwai wakitokea mazingira ya mitaa yao. Mara nyingi hii ni ile mitaa ya mabanda wanakoishi watu wa tabaka la chini kiuchumi. Huko mitaani ndipo wao hubaini vipaji vyao na kuanza kuvinoa wakijitegemea wenyewe. Tukichukua mfano wa wanyanyuaji uzani hawa wa klabu ya Kisugu Unifying Gym, mtaa mmoja mjini Kampala, inabainika kuwa mwanamichezo anayechipukia anastahimili mengi, na hata akija kutambuliwa kuwa na uwezo wa kuwakilisha nchi yake, mwanamichezo huyo ataendelea tu kuwategemea wenzake kwa hali na mali ili kujiendeleza.
Wano tweyamba lwa nsonga tukwasaganya bakansala ne batuyamba, aleeseyo akawunga, atuwaddeyo kuki ku ssente ne tugula amazzi. Bwe bityo byakuyamba abantu b'oku kyalo. Kickboxing weebali, boxing weebali, taekwondo, wrestling weebali, okusitula ebizito weebali, powerlifting bava wano.
Katika klabu hii, washiriki katika michezo mbalimbali ikiwemo pia mieleka, ndondi na kung fu hufanya mazoezi wakitumia zana aina aina walizojipatia kwa jasho lao wenyewe bila usaidizi wa serikali, ila pengine marafiki zao kutoka nchi za kigeni. Akibahatika mmoja wao kwenda kushiriki katika michezo ya kimataifa, huwa ni fahari kubwa kwa wenzake. Kwa mfano, klabu hii ndiyo chimbuko la mnyanyuaji uzani Julius Ssekitoleko, ambaye jina lake limegonga vichwa vya vyombo vya habari kimataifa wakati alipotoweka kutoka kambi ya mazoezi huko Tokyo, Japan. Pamoja na kujivunia mafanikio yake, washirika wake wanaelezea kwa nini wanamichezo hutoweka wakifika nchi za kigeni. Hii ni kutokana na hali ngumu ya maisha inayowakumba, na wao hudhani kuwa ndoto yao imetimia wanapofika huko.
If the government is to find out why players are escaping, then they will find out a solution. But I think it's all the situation we live in while doing this game. If the government can handle that, I think none of the player will ever escape it.
Wanamichezo hao wanawakosoa maafisa wa mashirikisho ya michezo pamoja na wale wa serikali kwa kuwanyanyasa pale wanapowakosesha mafao yao, pesa ambazo hutolewa na serikali kwa wao kujikimu na pia kuachia familia zao ruzuku.
So what the challenges these children are facing, they put a lot of effort into the sport. Then in 1 year, he may compete only once, but he has put a lot of effort and energy. And you may find that some of the money is being released by the government, but it's being fleeced due to corruption and exploitation.
Ssekitoleko alimwacha mkewe akiwa mjamzito na mamake anaamini kuwa mwanawe alitarajia kufaulu pakubwa katika michezo ya Olimpiki ili ajinasue kutoka kwenye minyororo ya umaskini. Lakini ndoto hii haijahalisika, kwani amedaiwa kutofikia kiwango cha kushiriki michezo ya Olimpiki huko Tokyo.
Julius has been having a lot of problems, challenges, eating, it has been a problem, looking for something to eat, looking for rent. He doesn't have a permanent job. Weightlifting is his job.
Mwanamichezo huyo ambaye katika maisha yake amekusanya medali mbalimbali kwa umri wake mdogo wa miaka 20 tu, hata kuwa miongoni mwa washiriki wa michezo ya Olimpiki. Wenzake wanadhani alitumiwa tu kuwezesha afisa fulani wa michezo kupata visa kwenda Japan kwa shughuli zake binafsi, akidaiwa kuwa kocha wake.
Kango alabika yafuna ekyekango mu mutima gwe n'afuna ekitali kituufu ku bwongo. Ssekitoleko ndowooza kwe kudduka, naye nga ne gy'avudde embeera si ki, si nnungi. Mukyala we ali lubuto, olubuto lukulu, ate Ssekitoleko talina buyambi, talina ssente za lenti. Kati ate nga ye yagenda yeesunze okuwangula omudaali asobole okufuna ku ki, ku ssente ezinaamulabirira ne famire ye.
Wanachohoji wanamichezo wengi wa timu ya Uganda ni kwa nini idadi ya maafisa izidi ile ya wanamichezo?